YATANIUA. Kwa jina naitwa Delphine John, ni mtoto wa tatu kwa mzee John mwenye watoto wanne na mimi nikiwa msichana pekee. Wa kwanza ni kaka yangu Moses, ndipo tunaofuatia mimi na pacha wangu ambaye ni kulwa, anaitwa Dominic, na mdogo wetu anaitwa Jimmy. Baba yetu alikuwa na uwezo wa kifedha na familia yetu ilikuwa miongoni mwa familia zenye ushawishi katika jamii yetu. Sisi wote tulisoma shule za msingi za Kiingereza. Hatukupishana sana katika kuzaliwa kwetu. Kaka yetu alitupita miaka 4 na sisi tulimpita mdogo wetu miaka 3. Baba yangu alikuwa na tabia ya mfumo dume sana. Alikuwa anapenda sana kuwapa sifa wanawe wa kiume, akiwaambia wasome sana maana wao ni vichwa wa familia na ndio warithi wa mali zake. Ila mimi wa kike siwezi kitu, mimi ni mwanamke tu, siwezi lolote na nitaishia kuolewa nikahonga mali zake zote. Kauli hiyo nilikuwa zinaniumiza sana. Mbona baba mimi ananichukulia hivyo? Yaani mimi siwezi nikawa na kitu kumuonesha tofauti kuwa mimi naweza. Mimi na pacha wangu tulimaliza darasa la 7 na wote tulifaulu vizuri kwa daraja A. Mimi hapo nashindana angalau baba aone ninajitahidi au nina jitihada, lakini baba amesifia tu Dominic. Mimi naambiwa tu okay. Baba yangu alikuwa pia na biashara zake, anapeleka watoto wake wa kiume tu. Mimi anasema nioshe vyombo, kitu kilichomfanya nichukie sana na kuanzisha ushindani na watoto wa kiume. Tulipelekwa shule ya sekondari, mimi ya wasichana watupu, ipo mkoani, inayofanya vizuri sana nchini na inapokwa wanafunzi waliofaulu vizuri tu. Pia walinipita kwenye mitihani wa Dominic, walienda shule ya mchanganyiko, nayo ni nzuri sana pia ya gharama zaidi. Nikisoma kwa kujituma sana, hatimaye nilimaliza kidato cha 4. Tulirudi nyumbani kuendelea na maisha. Mama alikuwa ananifunza sana kazi za ndani pia na zingine, maana baba alisema natakiwa sana kujua, sio kukaa kama tu nije nimuaibishe. Kaka zangu walikuwa kama kawaida zao, wanaenda kwenye ofisi za baba na kufanya kazi huko. Matokeo yalitoka, mimi nilifaulu vizuri sana na kupata division 1.8, wakati kaka yangu Dom alipata division 2 ya mwanzo kabisa, ila mimi nilimshinda. Baba akafurahi sana matokeo yale. Alituita kikao akasema, we Dominic, ndio nini umefanya sasa? Yaani unashindwa na mwanamke? Tena alimwambia kwa ukali sana, mwanamke anakushinda vipi? Wewe ni mwanaume kabisa, Ninayekuamini. Umeniangusha sana wewe, sana tena sana. Sikutegemea haya. Nini unafanya sasa? Maana kiumbe dhaifu huyu amekushinda. Mimi sikupendezwa na maneno ya baba. Dome akasema nitajitahidi baba, kidato cha sita hatonishinda. Unajua shuleni kwao hawa walikuwa wanaishiwa, wanalishwa majibu, ndio maana unaona shule nzima wana division 1 tu. Mimi nilikuwa napambana baba, kanishinda tena huyu. Baba akasema akikushinda huyu mwanamke sitokuelewa. Mimi nikasema baba, mimi nasoma baba, na nina akili, naweza kama tu wanaume na kuwazidi kabisa. Baba akasema kelele huko, wewe unafikiri nini? Kwa nini mimi nakusomesha? Nimeona ulivyo hilo limwili kama tembo, umejaajaa minyama kama tufe, hueleweki kiuno kiko wapi wala sasa nani akutake, nani akuoe wewe? Ndio maana nimekupeleka shule angalau upate hivyo vielimu, hata mwanaume akupende vile umesoma, lakini kwa ulinzi uzazi uzuri huna mwanangu. Hivyo kama ukijua wewe elimu pekee ndio itakao kuokoa. Kauli ya baba ilikuwa kama mkuki moyoni mwangu. Kweli mimi kama tembo nilotokwa na machozi. Dome akasema no dadi, dadangu ni mrembo sana, ana sura nzuri, mbona baba na unaweza kweli, maana akili anazo sana. Baba akasema unamfariji, ona we mwenyewe unasema tu una sura nzuri, vipo umbo lake. Nashangaa sana mama yake ameumbika hadi nikampagawa nikamuona, lakini kanizalia mtoto wa kike mmoja ila kibonge, mtoto mviringo kama tufe bana. Asome tu, asijifanye kusema ameshinda wanaume, maana yeye hana chake hapa. Kila kitu cha wanaume yeye ataishia kwa aya huruma tu yeye asiposoma. Kwa maneno yake nilichukia. Nilitoka nikaenda chumbani nikilia. Mama alisikia, maana alikuwa jikoni muda mimi nachambwa na baba, akanifata akakuta nalia sana huku najiangalia kwenye kioo. Mama akasema, Fina mwanangu, kabla hata hujamalizia. Nikasema mama, kwa nini baba yangu ananichukia mimi? Mbona ananisema na kunitukana? Mama, au mimi sio mtoto wako? Anasema mimi ni puto. Mama, eti nimejaajaa kama tembo kweli mama? Nililia. Mama akasema, mwanangu pole, najua unaumia sana mwanangu, lakini nakuomba sana, chukulia baba yako na ujue anakupenda sana kuliko wanawe wote, ila tu hataki kuonesha, anahisi Utalewa sifa. Hii ni njia ya babako kukupenda na kukufua, kukutaka ufanye vizuri. Nikasemwa mama, njia hii sio nzuri mama. Baba hajawahi kunitilia maanani hata kidogo, hata nifanye vizuri ni kama haoni mimi, mbona mwenzangu anampenda